Pango la Kitum katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Pango hili kina chake ni mita 600 ndani ya mlima Elgon.
Is more than a bunker because nobody can come and attack you when you are in the dark.
Chimbuko lake ni mlipuko wa volkano zaidi ya miaka 100 iliyopita. Pia linajivunia ukwasi wa kuwa na chumvi kwenye kuta zake na kuwavutia wanyamapori ambao kwa zaidi ya karne moja sasa wamekuwa wakifanya safari na kuja hapa ili kuramba chumvi na kujipumbaza baada ya safari ndefu. Pia inaaminika kuwa wafanyabiashara wengi wao kutoka jamii ya Wakaramojong walifanya makazi yao hapa miaka 1920 kutokana na eneo hili kupatikana katika mpaka wa Kenya na Uganda. Mbali na kuwavutia wanyamapori, pango hili pia katika siku za hivi karibuni limekuwa mojawapo ya vivutio vikubwa vya utalii na kufanya eneo hili kuwa na hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori.
There are a lot of sites to see here in Kenya, especially the caves, which are only found here in Mount Elgon.
Ni kutokana na mandhari haya ya kuvutia ambapo kundi hili la watalii limefika hapa. Mbali na kujionea eneo hili la kihistoria, watalii wamefika hapa kujifunza mengi ikiwemo masuala ya miti, wanyamapori na mchipuko wa volkano.
This is a kind of a different way of doing it. No, you don't just go to Koitobos and come back. No, you go and see multiple peaks. You go and see the whole of the area and enjoy what it is. It's a beautiful, pristine environment.
Ni eneo la kihistoria ambapo wadau katika sekta ya utalii wanataka lihifadhiwe na kuweka historia hii kwa vizazi vijavyo.
Serikali imetakiwa kuhifadhi maeneo haya sio tu kwa utalii bali kwa historia kwa kizazi kijacho. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.